Mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, karibu katika kipengele cha Live Entertainment. Leo katika Live Entertainment ninaye msanii maarufu tu ambaye ameweza kuchipukia kutoka katika shindano la BSS. Ni mwakilishi wa BSS na ni mshindi wa BSS, mwakilishi wa mwaka 2012 2013. Naye si mwingine ni Walter Chilambo. Walter Chilambo, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika Morning Trumpet.
Asante sana.
Ni siku yako ya mara ya kwanza kabisa kuingia katika Morning Trumpet.
Ya, ndio mara yangu ya kwanza kabisa.
Karibu sana.
Ya, nashukuru sana.
Walter, mimi nimeanza kukujua kupitia BSS.
Ya.
Nadhani na Watanzania wengine wameweza kukufahamu kupitia BSS.
Ya.
Unadhani bila BSS ungeweza kutoka kwa haraka mpaka tukakujua sasa hivi, ukiacha kwamba una miziki yako uliofanya?
Au ingechukua muda sana. Bila EBSS nafikiri ingechukua muda sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalihitajika niyafanye na uwezo huo kwa wakati ule ilikuwa bado kabisa, na hali yangu mimi ya kimaisha nini kuvimanage peke yangu ningeshindwa. Kwa hiyo nafikiri EBSS imenipa hatua nyingine kabisa. Yaani bila hii ningechukua muda kidogo, hata miaka 5 hata 3 mpaka mtu akakuelewa, hata kama una kipaji kizuri.
Ni nani aliyekushawishi akakushauri uingie katika shindano la BSS mpaka ukashinda?
Alinishauri mtu mkubwa, alikuwa marafiki na mamangu mzazi, naye akaniambia, bwana, unasikia dau hilo na kusikia unapiga piga makelele chumbani hapa, hebu nenda kajaribu bahati yako. Nikamwambia, bwana, hizo bahati za watu wenyewe hizo, wewe watu wakakae watu 1000 nao huko watu wengi sana, mimi nitawezaje kupita? Hamna, nenda tu, hiyo bahati ya mtu, nenda, kama Mwenyezi Mungu akuandikia utapata, utapata. Kwa hiyo maneno ya mamangu, marafiki nini ndo yalinivuta mimi kwenda kwenye shindano.
Na katika kuwakumbushia, ulitoka ukiwakilisha mkoa gani?
Mimi nawakilisha Mbeya, lakini nilishiriki kupitia hapa hapa Dar es Salaam, ila nawakilisha Mbeya.
Unawakilisha Mbeya. Tangu umeanza kutoka katika BSS kuiwakilisha mkoa wa Mbeya, umeifanyia nini Mbeya na Watanzania kwa ujumla tangu utoke kimziki?
Nafikiri nazidi kuiwakilisha Mbeya kupitia sanaa yangu ya muziki, au nazidi kuisimamisha kwa kufanya kazi zangu vizuri, na mimi natokea Mbeya, tuko wengi lakini mimi ni mmoja wapo kutokea Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho nakiwakilisha Mbeya ni sanaa yangu, vile ninavyozidi kusikika, watu wananisikia kila siku, nafanya hiki nafanya huku, ni sasa na kuwakilisha mkoa wangu. Sina habari za kuwapa kama napelekea kitu fulani nini, lakini hii ni moja ya kimawasiliano kati ya mimi na wao kuzidi kuisimamisha Mbeya.
Nadhani hata mtazamaji ambaye aliweza kutoa maoni katika ukurasa wa Facebook ulitaka kujua kwamba anaiwakilishaje Mbeya. Kama alivyokuambia, anaiwakilisha Mbeya kimziki, inaweza kufanya kwamba Mbeya ikajulikana kwamba ina vipaji vya kutosha. Walter, tukirudi hapa kwamba Nay wa Mitego ameweza kuongelea katika mziki wake kukuongelea wewe na BSS. Unadhani kuna ukweli wowote alioongelea kuhusu wewe katika vipande vyake vichache vya mziki aliyowimba?
Unajua watu wanashindwa kuelewa, watu wanashindwa kuelewa hii ni sanaa. Sawa, kwa hiyo Nay alijaribu kuongea kile anachokisikia kwa watu, anachokihisi yeye, huenda ni kweli iko hivi, lakini hakuna ukweli wowote ndani yake. Na nafikia pia ni technique ya muziki wake pia. Kwa mimi sikumlaumu na wala sikumshangaa, japo tu hakunitaarifu mapema kwamba bana kinaweza kawa hiki kwa hiyo ilitokea tu pap, nasikia watu wanaongea hivi, wote watu Nay kaongea hivi vipi, dogo hawakukupa. Lakini pia mimi pia kwa upande wangu ilinisaidia, watu wakakaa attention tena kwangu. Umeona, hata kama kuna watu walikuwa wananisahau wakarudi tena, akaninyanyua tena.
Umezima akakuinua tena.
Kwa kwangu ilinisaidia kwa sababu kama hakuna ukweli wowote haiwezi kuniumiza.
Lakini baada ya kufanya kitu kama hicho, una kinyongo naye, labda una bifu naye,
Hapana, hao ni watu ambao mimi nimeanza kuwasikiliza muda mrefu, kwa hiyo nawafuatilia. Kwa hiyo siwezi kusema nina beef naye wala siwezi kumchukia, ni brother yangu na mheshimu, ni watu walionitangulia, kwa sababu kuna leo na kesho ndawafuata kuwauliza hata maswali mawili matatu, lakini siwezi kumchukia Nay wala simshangai wala yaani kivyovyote vile nawaheshimu sana.
ulijishindia shilingi milioni 50 za Kitanzania taslim kupitia shindano la BSS. Ni kipi kikubwa ambacho ulikifanya tangu mwaka 2012 mpaka sasa ili kuudhirishia umma na wapenzi wako na huyo Nay wa Mitego kwamba umefanya kitu gani ambacho kikubwa mpaka sasa unakiona hiki nimefanya kupitia BSS milioni 50 nilizopewa? Kuwa wazi.
Unajua nikwambie kitu. Mimi mara nyingi sana huwaga sipendi kuambia watu labda bana nimejenga nyumba, si nimenunua gari, si nimefanya nini, si nimefanya nini. Haya ni maisha ya mtu mwenyewe. Mimi nikiamua leo nitembee kwa mguu nitatembea, kwa sababu sikuzaliwa na gari. Nikiamua leo nipande daladala nitapanda. Ila tu kwa sababu nimeshafika sehemu fulani, inabidi nijiwekee heshima kwamba mimi ni mtu fulani, sasa kioo cha jamii, kuna mambo lazima niyatoe, kuna mambo nikae nayo sawa. Kwa hiyo pesa ilinisaidia kwa matumizi yangu mimi na familia yangu na matumizi yangu ya kawaida ya kila siku. Si kwenye
Wasanii wengi wa Kitanzania hata wa nje wanapenda sana starehe. Milioni kama 50 ulivyopata hukuweza kufanya starehe hadi Nay wa Mitego akaona huyu milioni 50 mbona hatumuoni katika kumbi za starehe, mbona hatumuoni hivi?
nafikiri
Inawezekana labda ni kitu kimoja alichokiona.
hicho ni kitu ambacho wingi wa watu wanategemea kitu kama hicho, ambacho hata mimi nimepata kutoka kwao, kwamba mtu anategemea kama huyu ana hela basi kesho tutamwona sehemu fulani, kesho tutamkuta klabu, siku nyingine tutamkuta baa hii, siku nyingine tutakuta anakula bata huku, mara yuko wapi. Hicho kitu pia nafikiri ni mtu yeye mwenyewe, malezi ya wazazi wake, labda kuna vitu alivipitia, hata kama alivipitia, lakini nafikiri ni kutoka nyuma mpaka mtu anafikia hatua akishika pesa inakuwa ni tatizo.
Kabla hatujaenda kuona video ya Mimi ni Wako, nani Walter Chilambo, naomba uadhirishie Watanzania kuhusu hilo la kwamba hukupewa milioni 50, kuhusu kwamba starehe. Naomba uadhirishie Watanzania kwa ujumla, uondoe ile kauli inayosema kwamba haukupata chochote, ambapo inawatisha wengine wanaotaka kushiriki shindano.
Ya kweli. Bwana, kwanza kabisa nawapenda sana Watanzania kwa sababu ninyi ndio mmenifanya mimi kuwa hivi, na ninyi ndio watu ambao mnaniunga mkono kwa kile ninachokifanya kila siku. Nimepoteza ile, nataka kupoteza kabisa ile sifa kwamba washindi kwanza hawawezi kusurvive muda mrefu, akipata pesa anapotea, hata kwenye muziki tena haonekani. Mimi sipo hivyo, natumia kipaji changu kwa sababu kinatoka moyoni na nina nia ya kufika sehemu. Kwa hiyo pesa nilipata, kila kitu nilikuwa nacho mimi mwenyewe. Siwezi tu kusema bwana makaratasi haya si nini, hapana, hayo ni mambo yangu mwenyewe. Lakini kila kitu nafikiri watu wanaona kipaji changu, muziki ninayotoa ni inadhihirisha kabisa ya kitu kama hicho.
Asante sana mtazamaji wa Azam TV Live Entertainment, tupate kibao hiko kutoka kwa Walter Chilambo.
Nawachie ngoma.
Ule wa nini?
Nahisi una kitu moyoni bado kinakusumbua. Oh mama, mama, my. Juu ya makosa nilotenda zamani bado yanakusumbua. Oh mama, mama, my. Najua ulikanyagwa na nyoka, hata na jani ukiguswa moyo wako unashuka. Oh mama, mama, my. Maji shingoni yakakufika, nami sitamani kukwacha wa milele mpaka kufa. Oh mama, mama, mama.
Mimi wako tu, mimi wako tu. Na kama umenipa nafasi mara nyingine, mimi wako tu, mimi wako tu, mimi wako, mimi wako tu, wewe ni wangu tu, mimi wako tu, mimi wako tu, wewe ni wangu tu, mimi wako, wako, wewe wangu. Nawaza nikulipe nini ikawe sawa na thamani yako. Oh mama, mama, tufurahi zaidi ya kuwa peponi tukipendana mimi nawe mpaka mwisho. Oh mama, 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 I'll give you everything. Please baby don't leave me. Mimi na wewe na mimi. Oh mama, mama, yeah. Kwa pamoja mimi na wewe tutafika mbali, japo tumepitia matatizo mingi, tusafishe njia ili tufike salama, mimi na wewe.
Afu huwezi amini bro, huyu.
Mtazamaji wa Live Entertainment, umetoka kusikia wimbo huo wa Walter Chilambo. Walter Chilambo ni msanii ambaye hakuweza kumwangusha Madam Rita kati ya wale wasanii ambao bado wanaendeleza kipaji chao kupitia sanaa nzima hii ya mziki wa Tanzania wa Bongo Flava. Walter Chilambo.
Yes.
Walter, kama nilivyosema unajitahidi sana na pia umeweza kujitahidi hadi ukaingia katika tuzo za Tanzania mwaka huu za KTMA, si ndio?
Nashukuru sana. Ya, ndio.
Lakini umeweza kukosa.
Ya.
Vipi, unazungumziaje tuzo hiyo nzima ya KTMA na kutobahatika kupata tuzo hata moja?
Kwanza kitu cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana kwa sababu anazidi kunionyesha njia kila siku, kila itwapo leo ananifungulia vitu vingine kabisa ambavyo hata mimi sikuvitaraji hapo mwanzo. Nashukuru sana hata kutajwa jina langu tu kwenye KTMA, sababu ni wasanii wengi sana wapo, chipukizi wengi, wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini kwa nini Walter Chilambo? Kwa sababu wamekaa wakagundua huyu mtu ana kitu fulani. Yaani mpaka wametambua uwepo wangu, ina maana kuna kitu wanakiona kutoka kwangu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia nashukuru sana. Kupata au kukosa ni sawa sana mashindano tu. Kama vile mimi nilishinda wengine wakakosa, kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Yaani haikunipa tofauti yoyote. Kwa hiyo nahisi ni kitu cha kawaida tu, wakati wangu bado. Kama wakati wangu utafika nitachukua hata 10. Lakini kama wakati hujafika nakubaliana na yote. Inabidi nikaze.
Tuseme insha Allah.
Ehe, ya.
Ukiachia na tuzo hizo, lakini mziki wa Tanzania una changamoto kubwa, haswa mziki huu wa Bongo Flava.
Sana.
Changamoto unapambana nazo vipi katika hilo?
Changamoto siku zote zipo katika kila engo, kwenye maisha kawaida, kwenye muziki, kwenye maofisi, wapi, changamoto lazima utakutana nazo. Kwa hiyo ni jinsi tu ya wewe mwenyewe unakabili vipi, unaingia vipi ndani ya hapo. Kwa hiyo yani kila sehemu kuna changamoto, inabidi tu ukumbane nazo, ila ukae kwenye njia yako sahihi.
Una mikakati gani ya kukufanya ubaki katika pitch yako?
Mikakati mingi, kitu kimoja ambacho mimi huwa nakifanya, mimi huwa napenda kudeal na watu waliotangulia. Nakaa na watu walionitangulia, bana jamani nafanya nini hapa, niendelee kukaa. Wananishauri vitu vingi, dogo fanya muziki huu, wewe unaimba kitu kama hichi, jaribu kuweka na kitu kama hichi, utajaribu chukua Watanzania fulani ambao kwenye huu muziki labda hawapo, jaribu kuwaletea ladha hii na hii na hii, chukua watu wote. Yani napenda sana ushauri wa watu ili niendelee kukaa sawa, lakini sio ile watu wengine hawapendi hata kushauriwa. Ujue mtu akishaona anaweza, ametoa hit moja, anaona basi mimi tayari atanenepa, atafanya nini, yani karidhika. Yani kitu cha pili kinachokuja anashindwa kuangalia Tanzania wanataka tena nini. Kwa hiyo nijaribu kukaa na watu sawa, ili mradi tuende nao sawa, niendelee kukaa kwenye muziki vizuri.
Walter, naomba kidogo utupe ladha tukiwa live, ukiacha video tuliopata.
Yeah.
Sijui utatoa wimbo wako au mimi nipende uniimbie wimbo gani?
Mimi nafikiri acha nijitangaze mwenyewe.
Haya, okay.
Acha nijitangaze mwenyewe. Umeufunga moyo wako na kushindwa kufungua kabisa, wangu Mavela, umeupa moyo wangu pigo na majeraha yasoponeka, wangu Mavela mama, umegeuza na macho yako, hutakigeuka nyuma kunitazama Mavela, umeziba masikio yako, hutaki kunisikiliza, nimejua kosa langu Mavela, nisamehe. Aya bana, hiyo nyimbo yangu mpya inaitwa Mavela.
Asante sana. Mavela ni jina la msichana au ni nini?
Ya, kama jina la mwanamke tu la kawaida.
Okay. Unaimba staili za aina ngapi? Zuku, rumba, yani hebu niambie staili ngapi unaimba za mziki tukizungumzia Bongo Flava?
Bana, mimi muziki wangu sana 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 ninaopenda hata nikikaa kwenye uandishi, wanapenda sana kuimba R&B na Zuku. Hii ndio muziki ambao nikikaa sana hivi naweza nikakaa nikatumia akili nyingi sana kuiandika, lakini nafanya muziki wa aina yoyote ile, kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa nachana, mimi kwa sijui kuimba, huwezi amini. Nilikuwa ni mwana hip hop mzuri tu, kwa hiyo hip hop unasikiliza.
Na hivyo unavyoimba vizuri kabisa ulikuwa unachana.
Huwezi amini nilikuwa sijui kuimba. Yaani kuimba hivi ninavyoimba nilikuwa siwezi hata kidogo.
Sijawahi kukusikia ukichana.
Na huwezi nisikia. Ilikuwa zamani, zamani sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kuna watu fulani fulani wakanifanya bwana, hebu fanya hiki kitu bwana. Unaweza ukafanya kitu kizuri, mbona kama una sauti bana, mimi siwezi hivyo vitu. Jifunze, jifunze. Kwa hiyo kuna watu wakawa wananielekeza elekeza jinsi ya kuimba, uandishi nini na nini.
Na tumeona ulishirikishwa katika wimbo wa Godzilla ambaye Godzilla anafanya ya hip hop.
Yeah, ana rap, yeah.
Uliweza kuimba. Kwa nini usiseme na wewe uingize kipande kidogo cha ku rap?
Alafu ile hapana, hapana, ile ilikuwa yeye Godzilla ananikubali kazi zangu. Kwa hiyo tulikutana studio, anafanya hiyo idea, mimi nikafika, nilikuwa sina hata sio kwamba alinipigia bwana Walter njoo tufanye kazi, hapana. Nimefika tu studio, mimi nimekaa na mambo yangu naye ana ratiba zake. Kwa hiyo
Una mpango gani wa kushirikiana na wanamuziki wa kimataifa ili kujitangaza zaidi kimziki?
yeah, hilo ni wazo zuri unaloniambia pia, hata mimi huwa nafikiri hilo litakuwa sawa kwangu siku ambayo nitakuja kufanikiwa hata kufanya na mwanamuziki mkubwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifikiria, lakini lazima kuna njia za kufuata mpaka kukutana na hao watu, aidha kuwafuata au wakifika hapo wafanye nini, au connection yoyote. Lazima upate connection mpaka ukutane na hao watu uweze kufanya nao kazi. Lakini ni kitu ambacho natamani kwa sababu na mimi pia natamani kujitangaza zaidi na zaidi.
Ni nani, msanii gani wa kimataifa ambaye umeshaanza kumuinda na unatamani? Wadau wapo wengi sana ambao wanaweza hata wakakufuata wakakwambia msanii huyo mimi nina connection naye. Ni msanii gani ambaye unatamani sana?
Wako wengi sana, lakini siwezi ku explain wote hapa kwamba bwana huyu, lakini wako wengi sana natamani kufanya na kila mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Yeah, natamani hivyo.
Na katika Tanzania una mpango wa kufanya na nani?
Tanzania nishafanya na wawili watatu, nishafanya na wawili watatu. Siwezi kulopoka hapa kwa sababu mengine inabidi watu washtukie tu kwamba watakafanya na fulani, hebu tusikilize. Lakini wakati ukifika watu watapata vitu, ila wako wengi ambao nafanya nao na wako wengi pia ambao nawafikiria nikifanya na huyu mtu itakuwa poa. Pia mashabiki huwa wananishauri bwana, fanya na fulani, fanya na fulani, sauti yako ukishare na fulani iko poa. Watu wengi sasa bwana, imba na Ben Pol, bwana, imba na nani ya.
Lakini nimekupa chansi uweze kusema kwamba msanii gani wa kimataifa unahitaji ili Mtanzania kama anaweza kukusaidia, wadau wa mziki wanaweza, ili usiweze kufifia tu pale pale ukaja miaka ijayo ambapo kuna mtu ambaye kidogo.
Yeah. Okay. Ya kweli. Kweli. Kuna ni mwanamke, mimi huwezi amini, role model wangu ambaye nilikuwa namsikiza sana ni mwanamke Brandy.
Ni nani? Brandy.
Brandy. Yaani ni mtu ambaye mimi nimemsikiliza sana, mimi kujua kwangu kuimba nimemsikiliza sana yule dada Brandy. Brandy wakina Celine Dion ndio watu ambao nimewasikiliza, kina R. Kelly, kina Usher Raymond ndio watu ambao ninaona da nikikaa hivi wananiumizaga akili sana.
Inshallah Mungu atakujalia, unaweza ukapata wewe mwenyewe mafanikio ya kumtafuta na ukampata, au mdau yoyote na mpenzi wa sanaa ya Tanzania anaweza akafanya hiyo jitihada kama ana connection nzima ya msanii huyo wa Marekani.
Yeah. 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 Yeah.
Walter, mimi sina la ziada kiukweli, naomba umalizie tu kuwaambia Watanzania wapenzi wako wa mziki neno la mwisho.
Ndio. Kitu napenda kuwaambia Watanzania, nawashukuru sana kwa sababu yani sio nisemeje, sina cha kuwapa, lakini kazi zangu zitadhihirisha wazi kwamba kile wanachonisapoti ndicho kinacho, yani kile kitu ninachotoa mimi kuwafikia wao, sitaki kuwaangusha. Kwa hiyo waendelee kunisapoti, kuniunga mkono kwa kila kitu nitakachokuwa nakifanya, ila nawapenda sana sana Watanzania. Yani sina cha kuambia zaidi ya Mungu awabariki, waendelee kuni, sijui hata nisemeje yani, lakini wasapoti kazi zangu.
Walter ana maneno mengi sana ya kuambia. Asante sana Walter kwa kuwa nami asubuhi ya leo.
Nashukuru sana, asanteni sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Azam TV, hapa nimehitimisha Live Entertainment, lakini kabla hatujamaliza kabisa, mtazamaji wa Azam TV, tupate muktasari wa habari za michezo kidogo. Kutokana na tatizo la kiufundi, Yahaya, una lipi la kumaliza?
Na taraji kwa maneno hayo ya Aziza ndio tutakuwa tunahitimisha Morning Trumpet Jumatano ya leo, licha ya kuwa mmsikia Walter akisema ni siri kubwa, mapato na mambo yote ya binadamu yanahusiana naye, mengine yanabaki kuwa yake, licha ya kuwa watu wengi wamekuwa na hofu, labda ni kama mchezo hivi, ile kamati ya BSS inaucheza kwamba unamuita msanii alafu baadaye unamkona kwamba unampa kiasi kidogo cha fedha, umpe ile zawadi yote.
Ya siri.
Haya ni maneno tu ya kufikirika, lakini kiukweli wao kama wametangaza na wamezungumza na vyombo vya kisheria vinasimamia, mimi na imani kila Walter anapata ile fedha yao na washiriki wengine kama alivyosema. Haya mengine ni yake binafsi. Sasa kusema na nyumba na gari ili kesho kamvamie uende kuna nini, yanabaki kuwa siri.
Ndio maana tukaambiwa private issue.
Yeah, na kamtaja AY. Umsikie kiropoka ropoka na nyumba au na gari gani.
Alisema kwamba AY ni msanii ambaye pia vitu vyake havijulikani, lakini anafanya makubwa na ndio inavyotakiwa kama msanii.
Ulimbukeni kama una hiki unataka kila mtu akuone.
Ukifilisika unajulikana, ukipanda unajulikana.
Ukiwa na simu kubwa ukifika tu sehemu iko mezani tayari, hiyo ni kama na simu yako ya mawasiliano, weka mfukoni.
Si nzuri. Mimi nimependa sana Walter tulivyoshare maongezi yao.
Nafikiri ni hulka nzuri.
Nami sitamani kukuacha wa milele mpaka kufa. Oh mama, mama, mama. Punguza wasiwasi, wasiwasi wako tu, mimi wako tu, mimi wako tu. Na kama umenipa nafasi mara nyingine, mimi wako tu, mimi wako tu, mimi wako tu, mimi wako tu, wewe ni wangu tu, mimi wako tu, mimi wako tu, wewe ni wangu tu, mimi wako, wako. Nawaza nikulipe nini ikawe sawa na thamani yako. Oh mama, mama, tufurahi zaidi ya kuwa peponi tukipendana mimi nawe mpaka mwisho. Oh mama, mama, mama.